Mambo vipi mtazamaji wa Niyako TV, natumai kwa mzima wa afya. Karibu sana kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, na leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024. Tunakutana hapa kila siku za juma kuweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi leo ni kuelekea mechi ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, ni kati ya wenyeji Pamba Jiji Football Club dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara mara tatu mfululizo ni Young Africans. Waliondoka siku ya Jumatano kuelekea jijini Mwanza na mapokezi yalikuwa makubwa, lakini mechi na kuchezeka majira ya saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki kule katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na leo tupo maeneo ya Kawe, tupo kitaani kuweza kusikia maoni ya mashabiki wa Young Africans walipozungumzia kuelekea mchezo wao wa hapo baadaye dhidi ya Pamba Jiji, licha ya Pamba Jiji kuweza kuwekewa matumaini makubwa, lakini pia timu zote za ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara zimebaki takriban ni mechi 10 kwa kuelekea ukingoni mwa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Mimi ni official Musa msemaji, nyuma kamera ipo Sara. Karibu sana za kuzungumza na kusikia maoni mbalimbali ya mashabiki wa Young Africans walipozungumza kuelekea mchezo hapo baadaye. Bwana mzee, kwema?
Na kwema.
Majina yako bwana?
Kwa jina naitwa Jeremia Modestus.
Jeremia.
Na
Yes, bwana Jeremia, tuangalie kamera kidogo. Pengine ni shabiki wa Young Africans bila shaka.
mimi ni shabiki wa Yanga Africans kindakindaki kabisa.
Oh, okay, sawa. Mna mechi leo ya ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji Football Club, timu ambayo imekuwa pengine inasuasua, lakini pia timu ambayo imepata nafasi kutoka kucheza ligi daraja ya kwanza, sasa hivi ipo ligi kuu. Pengine matumaini kwa mchezo wa leo, matumaini yakoje?
Matumaini yangu mimi ni kushinda kama kawaida. Sisi nyuma mwiko, sisi ni mbele kwa mbele. Gusa achia twende kwao. Hiyo ndio slogan yetu. Na leo sidhani kama zinaweza kupungua kuanzia goli 5 kuendelea. Sababu sisi ni wazee wa kono la nyani.
Kono la nyani.
Kama kawaida yetu sisi ni kono la nyani.
Lakini sawa, kono la nyani, pengine Gamondi alimuondoka, amekuja kocha yule mwingine akaja akaondoka, sasa hivi kocha mwingine. Pengine tunaona pengine ndio zile kono la nyani linakwenda kupungua au?
Hapana, sisi halipungui. Angalia mechi mbili mfululizo tumetoa 6, tumempa mtu kichapo cha 6, tumempa mtu kono la nyani. Kwa sisi ni vile vile tu, hamna kitu cha pungua. Zaidi zaidi tunazidi kuendelea zaidi. Tunazidi kuendeleza zaidi. Hata leo mategemeo yetu na matarajio yetu kutokana na kikosi chetu, ushindi wetu sisi ni 4, 5 kuendelea.
Kuendelea.
Na
Sawa, kikosi Young Africans mna wachezaji takriban wengi sana. Tukiongeza katika sehemu ya quality ya wachezaji, pengine watu wamekuwa wakizungumza mengi kusema kwamba Djigui Diarra pengine sasa hivi anakuwa ni kama vile analeta mazoea, kwa sababu katika clean sheet sasa hivi yeye ndio bado yupo nyuma. Lakini licha Young Africans anacheza anashinda, lakini clean sheet inakosekana. Pengine katika mchezo wa leo, pengine wewe kama wewe matumaini yako au maoni yako pengine kuna haja ya kocha kuweza kuanzisha kikosi kingine?
Haja haipo. Haja haipo.
Kwa maana ya kwamba pengine Pamba Jiji nyie mmewashinda kama timu ya kawaida, pengine kuna haja ya kuweza kuanzisha kikosi cha pili.
Makosa. Hapana, sisi hatuna kwamba mchezaji acheze kikosi cha pili, mchezaji acheze kikosi cha kwanza. Sisi wachezaji wote ni wa kikosi cha kwanza. Isipokuwa mwalimu mwenyewe atachagua ni yupi amwanzishe, yupi aanze akae bench.
Yeah.
Hiyo ni chaguo la mwalimu, lakini kwa sisi mashabiki, sisi tunachotaka sisi ni ushindi.
Ushindi.
Hatutaki habari ya clean sheet, tumeachia wengine. Wanaogombania clean sheet tumewachia. Sisi tunachoangalia sisi ni ushindi.
Lakini sawa mnawachia clean sheet, lakini pia si ndio nyinyi ambao mmesema kwamba pengine mpo kileleni sasa hivi, mmepishana pointi moja tu na watani wenu ambao ni Simba na Yanga mchezo tarehe 1. Pengine uone kwamba kuna haja ya au mnaenda katika mechi hii, pengine ni mechi ya kusaka alama tatu muhimu kuendeleza gap ile katika mbio za ubingwa ama
Yaani sisi ushindi kwetu sisi kwa leo ni lazima. Ili kusudi huyu ambaye anatufukuzia aone kwamba hawa jamaa sasa hivi wapo serious. Waliniachia kwa muda mfupi, sisi ushindi kwetu leo ni lazima. Na ushindi wetu sisi kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba ushindi wetu sisi goli 4 na kuendelea. Kono la nyani hilo haliepukiki. Hata kama wao wamefanya nini, wamefanya nini na nini na nini, lakini sisi kono la nyani hilo haliepukiki na ushindi kwetu ni lazima. Na
Kwa haraka haraka sasa, pengine kikosi chako katika mchezo wa leo, pengine ungependelea ama ungependekeza pengine mwalimu aanze na kikosi gani?
kikosi ni kile kile. Diarra kama kawaida. Yaani hapo hamna mtu anaye kwamba kubadilisha, labda kwa pale mbele kwa leo mwalimu baada ya kumwanzisha Aziz Ki angemwanzisha Chama. Kwa pale mbele.
Upande wa mabeki?
Upande wa mabeki ni wale wale. Baka, Jobu Yaani wale hamna kubadilisha kwa nyuma. Kikosi ni kile kile.
Mshambuliaji?
Washambuliaji Dube abaki.
Abaki.
Abaki Dube, aanze kama kawaida. Maxi awepo kama kawaida. Na kwa pembeni Boka naye atakuwepo. Nadhani ni wale wale wachezaji, wale wale. Hamna kubadilisha, labda baadaye mwalimu, lakini zaidi zaidi tumwachia mwalimu mwenyewe. Ataangalia nani amwanzishe kutokana na fitness ya mchezaji, amwanzishe nani, nani akae benchi.
Young Africans pia imekuwa ikisema kwamba mechi za nyumbani mmekuwa kuna urahisi mkubwa wa kushinda, hasa mkicheza nyumbani, lakini mkienda ugenini Young Africans inakuwa inapata yani ule ugumu wa kupata matokeo ugenini inakuwa ni mgumu sana. Pengine kwa haraka haraka kauli hii kutokana na consistency, maana performance ya wachezaji mechi ambazo zimeendelea, pengine itakwenda kujirudia tena, kwa sababu Young Africans kawaida yake imesema kwamba mtu akija akichelewa chelewa sana ni kono la nyani ni 4, na leo mnaenda ugenini kwa Pamba Jiji.
Sisi pale ni nyumbani. Sisi CCM Kirumba siko tu nyumbani. Sio ugenini. Kwa sababu sio mara ya kwanza kwenda pale. Ndio maana nikakwambia toka mwanzo, si pale kwetu ushindi ni lazima.
Ushindi lazima.
Ushindi kwetu ni lazima. Na ukizingatia watu wenyewe tunaocheza nao wametoka ndio wamepanda ligi na nafasi waliokuwa nayo. Hapana, kwetu ushindi sisi ni lazima. Ushindi kwetu sisi ni lazima kaka.
Kwa haraka haraka pengine tumeona Pamba Jiji, mkuu wa mkoa wa Mwanza bana ameenda, ni kama vile ameweza kujiondoa, lakini pia kuna tetesi imesema kwamba waliweza kupewa hela ili washinde leo Pamba Jiji. Malipi la kuzungumzia kuhusu hilo?
Kujitoa kwake sisi si kwa upande wetu sisi haituhusu. Kama mashabiki wa Yanga sisi kwetu haituhusu kwa sababu yule ni shabiki mwenzetu. Kwa hiyo kama kajitoa upande wa kule, kaona yeye abaki kama mshabiki kama mimi nilivyo, kafanya jambo la maana kuliko angebaki upande mmoja, alafu mwisho wa siku atakuja kulaumiwa kwamba bwana wewe ulijifanya umekuwa upo upande wetu alafu kumbe umekuja kutusaliti. Alipotoka upande wa kule na kukaa katikati kwamba yeye awe baki kama mshabiki wa kawaida, kafanya jambo la maana kuliko angebaki kule alafu mwisho wa siku akaja akafungwa. Mashabiki bado wasingemwamini, wangesema pengine kaihujumu timu.
Sawa.
Kitu ambacho kingekuwa bado kwake ingekuwa bado ni mzigo, lakini ile kujitoa na kukaa pembeni kwamba jamani, mimi nimeachia timu, nimeachia viongozi waamue wao, wapange wao kikosi, wafanye maandalizi wao. Kafanya jambo la maana sana. Mimi nampa big up sana mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Vipi sasa tukimalizia mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa kwangu mimi ni lazima. Anayekuja kwa nyuma huyo mimi namwacha aje. Kwa sababu ni kawaida yake kuja anajivuta. Lakini mimi tayari nishakaa pale.
Kwa tuseme mbio za ubingwa bado mnaendelea kupambania. Issue ya clean sheet, top scorer Nimemwachia.
Nimemwachia. Hiyo nimewachia wao. Mimi nasubiri tu tarehe 8 nichukue pointi 3, niongeze kwa pointi 4 basi.
Sawa, kwa haraka haraka tunakuuliza swala la kizushi. Pengine katika mbio za ubingwa sasa hivi tusema icon ya mpira wa Tanzania ni vilabu takriban vitatu kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam. Mbio hizi za ubingwa unaziona za mbio za watu wangapi? Pengine za watu watatu ama ni wawili tu? Wewe na mtani.
Hapana, ni mbio za watu wawili tu. Labda Azam atafute nafasi ya tatu, agombanie nafasi ya tatu huko, kwa sababu vinginevyo hata nafasi ya tatu yenyewe singeweza kuipata kwa mwenendo anaokwenda nao sasa hivi.
Watatu.
Hii nafasi ya tatu mwenyewe ataisikia kwenye redio. Sasa hivi inabidi apambane sana kushika nafasi ya tatu, lakini nafasi ya pili wala ya kwanza hiyo haipo. Mbio za ubingwa ni timu mbili tu basi, baina ya Simba na Yanga au Yanga na Simba basi, ni Kulwa na Doto ambao wamebaki basi, ndio waliobaki. Au mwingine huyu ni mtoto wa pembeni, aangalie nafasi ya tatu au ya nne huko.
Sawa, kwa katika mechi ya leo tukimalizia, Pamba Jiji ni mechi mnaenda ni mechi ya kuchukua alama tatu muhimu kwa ajili ya kuendeleza gap, kwa sababu mna mechi pia tarehe 8, au inakuwa ni mechi ya namna gani kwa ninyi mashabiki?
Hii mechi ya leo kwetu sisi, ndio maana kutoka mwanzo nilikwambia mechi kwetu sisi ni ya muhimu, kwa sababu ukizingatia tarehe 8 tutakuja kukutana na mdogo wetu. Sasa tusipofanya vizuri leo, manake mechi ya tarehe 8 itakuwa ngumu kwetu. Ndio maana toka mwanzo nakwambia mechi ya leo kwetu sisi ni ushindi, lazima ushindi.
Ushindi. Ushindi lazima.
Hatuna option nyingine zaidi ya ushindi. Hatuna si sare, si matokeo matatu, hapana. Si tokeo letu ni hili moja, ni ushindi basi. Mechi ya leo.
Bana, kushukuru sana. Kwa haraka haraka umesema kitumbua kiingia mchana mmekosa sana ngapi?
Asante, nashukuru sana. Yani hapo wakicheza cheza sana kijitahidi 5.
5.
Lakini wasipoangalia vizuri hapana, tunaweza tukagawa moja moja kwa wachezaji wote.
Moja moja.
Kwa kikosi kizima.
Nishukuru sana.
Asante sana, shukrani sana.
Yes, bana, huo ulikuwa ni maoni ya mashabiki wa Young Africans. Hapa tupo kitani maeneo ya Cairo tukizungumza. Ameweza kutoa maoni yake kuelekea mchezo wa baadaye ni kati ya Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Mimi ni official mtu msemaji, nyuma ya kamera ipo Sara. Hii ni Niyako TV, nasema habari yako ni habari yetu.